Leo tumecheza mpira, tumeweza kwenye ball position, tumeweza kila kitu. Sasa leo kwa nini nisifurahi? Mimi nina furaha ndugu yangu, kwa sababu ningefungwa hapa hizi mic msingeniona hapa, ningekula nyoya.
Mchezaji gani ambaye umeenjoy sana kumuona leo amekukosha?
Yule ambao alikuwa anamkaa kooni. Ribasegwe yule, kwa sababu walimkaa sana kooni waungwana, lakini leo hii kaja kawaonesha, na bado alivyoshangilia akafanya hivi. Mmeziona?
Kwamba ndio vitu zimesaidia hivi.
Mmeziona? Hiyo ndo Simba unayotaka sisi kaka.
Kwamba zimesaidia.
Ndio nakwambiaje? Waliomkaa kooni. Oh, hey, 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 mpaka wanatumia AI kaka. Jamani, duniani hapa.
Akamwambieje?
Mmeziona? Hapa kufanya
Leo mmeziona lakini.
leo hiyo.
Kashindilia.
Ah, sasa leo hii watakwambia oh, hatujaziona. Mimi nilichowaambia kitu kimoja. Warudi tena Azam TV. Wakazoom kama walivyozoom kule, wataziona tena.
Kwa sababu amewaonyesha kabisa.
Ndio nakwambia leo sasa leo hajazificha. Siku ile alianguka kidigidi. Leo hii atafanya hivi. Hizi hapa. Pale chuma ya kwanza kabisa.
Na man of the match.
Sisi tuongee nini? Sisi tunaongea mpaka tunatoka jasho.
Sema wachezaji wake kama Okelo hivi ule mguu wa kushoto.
Nasemaje? Yule anajua mpira. Sawa. Simba tumesajili watu wa mpira. Tunarudi pale pale. Kuanzia nyuma sikuwa na wasiwasi, kuanzia golikipa wangu, beki zangu, watu wa kati, watu wa mbele. Leo mpira umechezeka, tumeshinda chuma mbili.
Watu wanasema Gay anacheza kama Okelo hivi.
Huyu anasema yeye sasa. Huyu anasema yeye. Sisi najua sisi hatutaki kuingia katika mfumo wa wachambuzi. Hayo sasa ukitaka kumsikiza mchambuzi hapo ndo utakosea.
Ila wewe kwa ulivyoona,
Mimi mchezaji wangu anacheza kama yeye anavyotaka. Sisi Simba tunataka acheze. Sisi Simba tunavyotaka acheze.
kwamba hakuna kumfananisha naye.
Hakuna sasa kaka unadhani unaona? Yaani najua tatu wewe unadhani unaona mpira jinsi ulivyo.
Hamna wingi wa kumfananisha naye.
Nani sasa utamfananisha naye? Who, which, where, nani, who? Kaka, ile Simba kaka. Sio kubabaisha, viongozi wametia vitu pale. Viongozi wametia watu kaka.
Bwana leo Mpanzu hayupo, lakini Anicet alivyocheza kama hamjakumbuka hivi kama Mpanzu wa kwetu.
Ah, kabisa ndugu yangu. Leo hii kajitahidi. Yule mtu ambaye alikuwa anamsema, ndio leo unajua amemwandama wale watu. Miezi minne wamesema hajacheza. Miezi minne hajacheza, si na nini, lakini leo umeona miezi minne imeonesha kitu. Kaka, najua tusitaki kuzungumza. Najua ukiona mtu anazungumza mpira, anatakiwa ujue mpira. Mimi mpira nacheza. Sawa. Alichokifanya hata leo hii ukiona gepu ulioni. Gepu la Mpanzu vaje?
Ulioni?
Ulifanyaje?
Ulioni?
Leo watu walikuwa wanaingia kati, wanapiga huko, wanapiga huko, watu waite. Watu waite! Ah, Simba we. Tukutane tarehe moja hapo kaka, tarehe moja nakwenda Mwarabu taifa.
Bwana Mwarabu yule sio mashujaa lakini.
Kaka, kwani leo hii ningefungwa, ungeniambiaje? Ile mashujaa ile. Kaka, kilichoonyesha leo Simba kwa usajili, kwa sababu leo hii usajili nao umetubeba. Ndani wewe umeona usajili wetu umetubeba.
Hii inatosha kumwa Mwarabu.
Kaka, afu hapa nyumbani. Kaka, hapa nyumbani sipandi ndege, napanda basi kutoka kempu Mbweni kwenda Taifa. Kaka, kuna vitu tutakao viangalia serious. Natoka Mbweni naenda Taifa.
Wewe unamaanisha nini?
Najua nikipanda ndege labda nitakuwa nimechoka.
Na uchawi uvuki mpaka.
Nitakuwa sina sababu. Ah! Kidonda kimegusa kwenye kidonda. Ehe, uchawi
Clatous Chota Chama mambo ya Lusaka.
Ndio.
Amelainisha lainisha pale kati wanasema.
Of course. Ah, yule najua wenyewe wanasemaga mzee. Mzee anazeka na utamu wake. Nadhani umeona leo alichokifanya Katu ni kitu kizuri sana. Hiyo ndio inamaanisha kwamba mchezaji ambaye umefanya makubwa Simba anatakiwa aendelee kufanya makubwa mpaka atapostaafu.
Sasa kwa nini ulimwacha? Kama ni hivyo.
Sisi kumwacha, najua kila mtu wale wapi sasa, kuna wawili hapo.
Ah, wale wale kule.
Kuna yule na yule.
Wote si mnaua mnaita ndugu.
Ah, wale mtu wa ndugu yake. Ah, yule tunamzungumzia huyu wa mwisho sasa. Ah, huyo mkubwa, huyo mkubwa alikuwa tu anafanya kama vile wanasemaje kukomoa. Unaelewa? Kwa sababu wao wamemchukua Chama lakini hawajamtumia Chama. Akaenda Singida wamemtumia Singida.
Lakini alikuwa na uwezo wa kutumika pale.
Sasa wewe leo hii unataka kumwambia kuna namba 10 gani kama Chama?
Yanga au?
Popote. Nani huu?
Popote.
Labda tuzungumze na kizungu who?
Popote.
Which?
Pale sio kwa Pacome.
Lakini Chama na nini? Chama na kitu gani? Kwa nini hapa tunamzungumzia Chama? Kwa sababu anauweza kaka.
Okay.
Yule anauweza na anajua nini? Anajua mpira unataka nini? Anajua mpira unataka nini kwa muda gani? Sasa huyu mtu muogopi kaka. Leo nadhani umeona pale vitu viko anapiga yule mwanaume. Ah, Chama we.